Filamu inaanza na roboti aliyepewa jina la Mama akimtunza kiinitete cha binadamu akiwa na jukumu la kuanzisha tena kizazi cha wanadamu kwa njia za kisasa. Kwa umakini na uangalifu, roboti huyo anatoa kiinitete cha kwanza na kukiweka kwenye chumba maalum cha ukuaji. Kwa kushangaza, ndani ya saa 24 tu, kiinitete hicho kinakuwa na kuwa mtoto mchanga. Muda si mrefu, mtoto huyo anakuwa na kuwa msichana mdogo. Anaonyeshwa akitengeneza wanyama wa origami pamoja na mama na kumpamba roboti huyo kwa stika. Siku moja, msichana anamuuliza mama kwa nini hakuna watoto wengine zaidi yake. Mama anamwambia kuwa zamani kulikuwa na watoto wengi kabla ya vita. Ili kutuliza hamu ya kujua ya msichana huyo, mama anampeleka kwenye chumba cha viinitete na kumuonyesha viinitete vinavyoendelea kukua, akimwambia kuwa hao ni kaka na dada zake. Anamuhakikishia binti kuwa atakuwa na familia kubwa siku za usoni. Binti huyo anamuuliza kwa nini wote hawalelewi pamoja. Mama anasisitiza kuwa kumlea mtoto mzuri kunahitaji muda na maandalizi, na si jambo la kufanya haraka au kwa mzaha. Miaka inapita na binti anakuwa na kuwa kijana. Anaanza siku yake kwa kula kifungua kinywa huku akitazama video kwenye kompyuta yake ya mkononi. Mama anajaribu kunyanyua glasi lakini mkono wake unapata hitilafu. Licha ya upinzani wa mama, binti anafanikiwa kutengeneza mkono wake. Baadaye, binti anafanya mazoezi ya ballet lakini anasahau kuhusu darasa lake la maadili na anachelewa kufika. Mama anaanza kumfundisha kuhusu matibabu ya kibiolojia na jinsi ya kuokoa maisha ya binadamu. Lakini binti anaonekana hajazingatia na hawezi kujibu maswali vizuri. Mama anamwonya kuwa asipofanya utafiti wake kwa bidii atashindwa. Na kwa kuwa siku yake ya kuzaliwa inakaribia, hilo halitakuwa jambo jema. Binti anaahidi kujitahidi zaidi. Usiku huo, binti anatizama kipindi fulani, ghafla umeme unakatika. Anajaribu kumwamsha mama lakini hamuitikii. Kisha akisikia sauti za ajabu, binti anachukua tochi na kwenda kuchunguza. Sauti hizo zinaonekana kutoka chini ya mlango wa hewa. Anaweka mtego, anatengeneza nyaya za umeme na hatimaye anamnasa panya. Anashangilia kwa ugunduzi huo. Mama anapofika, anamchukua panya na kumuuliza binti alipompata. Binti anamwambia alipatikana chini ya mlango wa hewa. Kisha anamuuliza kama panya huyo alitoka nje. Mama anasisitiza kuwa hilo haliwezekani, lakini anasema bado hawawezi kuhatarisha chochote. Binti anapata matumaini. Ikiwa panya alitoka kwenye ulimwengu wa nje, inaweza kumaanisha kuwa nje ni salama tena na wanapaswa kwenda kuangalia. Lakini mama anakataa vikali. Anachoma panya huyo kwenye chungu cha kuchomea na kumwambia binti aache kufikiria kuhusu hilo. Anaeleza kuwa dunia ya nje bado ni hatari sana kwa binti na kwa mayai ya viumbe yanayokuzwa ndani ya kuta hizi. Siku chache baadaye, wanaadhimisha siku ya kuzaliwa ya binti na mama anampa zawadi ambayo anaipenda sana. Wakati wa chakula cha jioni, binti anaonekana kuwa na mawazo mengi. Mama anamuuliza kwa upole kama kuna jambo linamsumbua au kama hapendi chakula, lakini binti anamhakikishia kuwa kila kitu kiko sawa. Baada ya kimya kidogo, binti anaibua hoja kwa tahadhari kuwa huenda mama anakosea kuhusu hali ya hewa ya nje, akidokeza kuwa huenda mazingira ya nje yamebadilika, hasa kwa kuwa mama hajatoka nje kwa muda mrefu. Mama, hata hivyo, anamhakikishia kwa msimamo kuwa maarifa yake ni sahihi na anamsihi aache kufikiria mambo hayo. Usiku huo, mama akiwa amelala, binti anachukua fursa hiyo kuchunguza. Anajisogeza kimya kimya hadi kwenye chumba cha kupitilia hewa, anavaa mavazi ya kujikinga na anajaribu kutazama nje. Anapojitayarisha kutoka nje, anasikia sauti za ajabu upande wa pili wa mlango. Akiwa makini, anatoa barakoa na kufungua mlango wa kwanza. Anapokaribia mlango wa pili, anasikia mwanamke akilia akiomba msaada, akidai kuwa amepigwa risasi. Bila kusita, binti anachukua vazi jingine la kujikinga, analitia kwenye mlango wa kutokea nje na kufungua mlango. Kengele inaanza kulia mara moja na kumwamsha mama ambaye anakimbilia kwenye chumba cha mlango wa kutokea nje. Akiisikia sauti ya mama ikikaribia, binti anamwambia mwanamke ajifiche haraka. Mama anapowasili, binti anadai kuwa alijaribu tu kufungua mlango lakini hakufanikiwa na anasisitiza kuwa hakuendelea zaidi. Mama akiwa na mashaka na kukatishwa tamaa, anamkaripia na kumpa mtihani kama adhabu. Baada ya kumwacha binti kwenye chumba cha mitihani, mama anaelekea kuchunguza chumba cha kutokea nje. Binti anapotambua anakokwenda mama, anakimbilia kumtafuta yule mwanamke aliyejeruhiwa. Anampata akiwa hajitambui na anamuuliza kama anaweza kujisogeza.
Akiwa makini ili asionekane, binti anamsaidia mwanamke huyo kuingia kwenye maabara. Anamwagiza abaki mafichoni hapo hadi atakaporudi na vifaa vya matibabu kwa ajili ya majeraha yake. Wakati huo huo, mama anakuta barakoa ndani ya chumba cha kutokea nje, jambo linalozidisha mashaka yake kuwa kuna jambo limefanyika. Binti anapokwenda kuchukua bandeji, mama naye anaelekea kwenye maabara. Binti anarudi kwa wakati na kumpa mwanamke bandeji, akimtia moyo ajitibu. Hata hivyo, mwanamke huyo anaingiwa na hofu anapoona mama akikaribia. Anadai apewe silaha, lakini binti anakataa. Akiwa na hofu, mwanamke anamkamata binti na kumshika mateka, jambo linalomsababisha apige kelele akiomba msaada. Mama anaposikia kilio hicho anakimbilia maabara. Mwanamke anamfyatulia risasi mama kwa kutumia silaha yake. Akiwa na nia ya kuzuia hali isiwe mbaya zaidi, binti anaomba kwa huruma maisha ya mwanamke huyo, akieleza kuwa anahitaji msaada tu na amejeruhiwa vibaya. Mama anakubali kumsaidia, lakini anamhoji kwa ukali binti kwa nini hakumjulisha mapema. Binti anakiri kuwa alikuwa na hofu. Wote wawili wanampeleka mwanamke huyo kwenye chumba cha matibabu ili apewe huduma. Mama anamwagiza binti atoke nje kabla ya kuanza mchakato wa tiba. Hata hivyo, mwanamke anakataa sindano ya penicillin. Mama anamweleza kwa utulivu kuwa hadithi kuhusu ugonjwa hatari wa kuambukiza ilikuwa uongo wa lazima ili kumlinda binti dhidi ya hatari za ulimwengu wa nje. Anasisitiza kuwa lengo lake kila wakati limekuwa ni kulinda ubinadamu, lakini hawezi kumlazimisha mtu kupokea matibabu bila ridhaa yake. Mama anatoka kwenye chumba cha matibabu na binti anamfuata, akimhoji kuhusu mazungumzo yao ya awali. Mama anahifadhi bastola na kuanza kusimulia toleo lake kuhusu historia ya droidi. Binti anapouliza kama anafahamu kuhusu watu wengine wanaoishi nje, mama anakataa kuwa na taarifa hizo, akidai kuwa na yeye ameshangazwa. Anaeleza kuwa kituo hiki kilijengwa na wanadamu wakitarajia siku ambapo ubinadamu unaweza kutoweka na kwamba kizazi kipya kingetokea kutoka ndani ya kuta hizi, kikianzia na binti. Binti anasikitishwa na haya aliyosikia. Lakini mama anamtoa wasiwasi, akimweleza kuwa programu yake ni ya kipekee na ya juu zaidi kuliko ile ya droidi wengine. Ingawa amechanganyikiwa na ukweli huu, binti anaendelea kumwamini mama. Mama pia anaeleza jinsi risasi ilivyokosa mfumo wake wa umeme kwa karibu sana. Wakati anamhudumia kwa jeraha dogo usoni, mama anamuuliza kwa kawaida kama mwanamke huyo alitaja kuwapo kwa manusura wengine. Binti anajibu kuwa huenda mwanamke huyo atakuwa tayari kufunguka zaidi kwake kuliko kwa mama. Baadaye, binti anachunguza ndani ya begi la mwanamke na kukuta daftari la michoro lililojaa picha za watu. Mchoro mmoja hasa unamvutia sana. Anaenda katika chumba cha wagonjwa kumuuliza mwanamke kuhusu picha hiyo, lakini mlango unakuta umefungwa. Badala yake, binti anashauri mwanamke angalau anywe dawa ambayo mama alimpa. Anapomuuliza kuhusu mchoro ule, mwanamke anakuwa na mashaka na kumtuhumu binti kuwa ametumwa na mama kumpeleleza. Ingawa hofu ya mwanamke haiko mbali na ukweli, kwani ni kweli mama alikuwa amefanya hivyo, hamu ya binti ya kujua ukweli ilikuwa ni mpango wa mama na yeye mwenyewe. Mwanamke anakataa kusema lolote zaidi, akidai hawezi tena kumwamini binti baada ya kufungwa ndani. Anamuonya kuwa kile kinachoendelea ndani ya kituo hicho, ikiwa ni pamoja na viini tete na madhumuni yake, ni cha kutisha sana. Licha ya onyo la mwanamke, binti anamtetea mama, lakini mwanamke anajibu kwa simulizi za kutisha kuhusu ukatili uliowahi kufanywa na droidi roboti huyo hapo awali. Baadaye, binti anamkuta mama akiwa kwenye mchakato wa kujikarabati na anamuomba msamaha kwa kumruhusu mwanamke kuingia. Anaeleza wasiwasi wake kuhusu usalama wa mwanamke na kuuliza kama kuna uwezekano wa kumsaidia kumtafutia familia yake. Mama anamsikiliza na kumruhusu binti kuuliza kuhusu tofauti kati yake na droidi wengine. Ingawa maswali ya binti yanapaza sauti ya lawama, mama anajibu kwa utulivu. Mazungumzo yanapobadilika, mama anauliza kuhusu hali ya sasa ya mwanamke na binti anamweleza kuwa hali inazidi kuwa mbaya. Mama na binti wanarudi kwenye chumba cha wagonjwa ambako mama anamwonya mwanamke kuwa kuchelewa kutumia penicillin sasa kumefanya upasuaji kuwa wa lazima. Mwanamke anakataa msaada wake akidai kuwa dawa aliyopewa awali ndiyo iliyozidisha majeraha yake. Mama anajibu kwa utulivu akieleza kuwa hali imeharibika kutokana na kuchelewa kutumia matibabu hayo. Binti anapotambua mvutano kati yao, anajitolea mwenyewe kufanya upasuaji. Baada ya kuchunguza jeraha, binti anaamua kutumia kifaa cha kuchimba ili kutoa risasi.
Mwanamke anakataa kutumia ganzi, jambo linalofanya upasuaji huo kuwa wa maumivu makali sana. Hata hivyo, anaweza kuvumilia kusafishwa kwa jeraha na binti anafanikiwa kuiondoa risasi. Kwa sababu ya hali hiyo ya wasiwasi na uchungu, binti anatapika baada ya kumaliza, lakini anabaki karibu na mwanamke hadi anapozinduka. Ili kumtuliza, anamweleza kuwa dawa kwenye drip ni chumvi tu. Baadaye, binti analeta chakula kwa mwanamke ambaye anakula kwa hamu, na kupitia tukio hilo la pamoja, uhusiano kati yao unaanza kukua, huku mama yao akiwaangalia kimya kimya kutoka mbali. Asubuhi inayofuata, binti anamletea mwanamke kitabu cha picha na kumuuliza aliishiaje nje usiku huo. Shauku yake kuhusu dunia nje ya kituo inaongezeka na anauliza kama bado kuna wanadamu waliobaki hai. Mwanamke anamweleza kuwa kuna manusura wengi wanaoishi nje, jambo linalomfanya binti kupendekeza wawakaribishe ndani ya kituo, akiamini kuwa wana rasilimali za kuwasaidia kama walivyomsaidia mwanamke huyo. Hata hivyo, mwanamke anamrekebisha kwa upole, akimweleza kuwa ni binti, si mama, aliyemsaidia kwa dhati. Anaeleza kuwa manusura hao wanaishi kwenye kambi iliyo ndani ya migodi ambako amekulia maisha yake yote. Usiku huo wa tukio, yeye na kaka yake wa kambo walikuwa wakirudi kambini walipovamiwa. Kaka yake Jacob alijitolea maisha yake ili yeye aweze kutoroka, hali iliyomfikisha kwenye kituo hicho. Akiwaonyesha picha mojawapo, anaeleza kuwa wazazi wa Jacob walimlea tangu utotoni baada ya yeye kupoteza wazazi wake wa kweli. Binti anapouliza kuhusu picha nyingine, mwanamke anasema jina la mvulana ni Simon na ana umri sawa na binti. Binti anasisitiza kuwa wanapaswa kuwakaribisha manusura ndani ya kituo kwa kuwa kuna chakula na hifadhi ya kutosha. Lakini mwanamke anakataa na badala yake anamhimiza binti waende naye kwenye migodi, akidai kuwa binti huyo hastahili kuwa ndani ya kituo hicho. Wakati huo, mama anaingia na kumwambia mwanamke apumzike, kisha anamkumbusha binti kuwa lazima amalize mtihani wake. Binti akiwa na mshangao, anamuuliza mama kuhusu tabia yake. Mama anafichua jambo muhimu, risasi iliyotolewa mwilini mwa mwanamke haifanani na zile zinazotumiwa na droidi. Badala yake, inafanana na risasi aliyowahi kupigwa nayo mama na mwanamke huyo, ikimaanisha kwamba huenda alifyatuliwa risasi na mwanadamu mwingine. Mama anatoa onyo kuwa mtu aliyetaka kumpiga risasi yule mwanamke lazima alikuwa na sababu nzito na anamkataza binti kwenda tena kwenye maabara peke yake. Anauliza kama mwanamke huyo amesema chochote, lakini binti anaficha mazungumzo yao. Wakati binti anafanya mtihani wa kupima uwezo wake wa maamuzi ya kimaadili na uthabiti wa kiakili, mama anachunguza vitu vya mwanamke huyo, ikiwemo daftari la michoro, na kwa siri anawasha kifuatiliaji tracker alichoweka awali kwenye begi hilo. Baada ya mtihani, binti anafanya vizuri na anapata sifa kutoka kwa mama. Kama zawadi, anapewa ruhusa kuchagua kiinitete ili amlee mdogo wake. Anachagua kiinitete cha kiume na anakitia kwa upole ndani ya chumba cha ulishaji wa viinitete na hivyo kuanza mchakato mpya. Baadaye, binti anamkabili mwanamke na kumuuliza kuhusu risasi. Mwanamke anajibu kwa kumuuliza kama binti ameona risasi hizo mwenyewe na kuonesha shaka juu ya maelezo ya mama. Usiku huo, binti anatumia alama ya mama kwenye mkono wake uliojeruhiwa kufungua chumba maalum kilichozuiliwa. Huko analinganisha risasi alizopewa na mama na zile alizoziona na kugundua kuwa hazifanani, jambo linalothibitisha kuwa mama alikuwa anadanganya. Akiwa ameshtushwa na hili, anachunguza kumbukumbu za mfumo na kugundua kuwa yeye si mtoto wa kwanza, bali ni watatu. Akiwa amevunjika moyo na kuchanganyikiwa, anarudi kwa mwanamke na kumwambia kuwa alikuwa sahihi. Mwanamke anamshawishi binti waondoke pamoja kutoka kwenye kituo hicho, akimhakikishia kuwa safari ya kufika migodini haitachukua muda mrefu. Binti anakubali lakini anasisitiza kusubiri hadi kaka yake azaliwe. Siku inayofuata anajiandaa kwa siri huku akikusanya mahitaji muhimu. Lakini mama anamfumania. Binti anajitahidi kujizuia na kusema uongo kwamba anataka tu kuwa karibu na mdogo wake atakayezaliwa. Mama anahisi kuna jambo haliko sawa, hivyo anamfungia binti ndani akiwa tayari amebaini mpango wake. Binti anatoka kwa kutumia gesi ya baridi kugandisha kioo na kisha kukivunja. Wakati huo huo, mama anamkabili mwanamke akimuuliza ni watu wangapi bado wako hai nje na kumtuhumu kuwa anapanga kumpeleka binti kwenye dunia isiyo na matumaini. Mama anasikiliza sauti ya mazungumzo ya hivi karibuni ya binti. Mwanamke anamshambulia mama lakini anazidiwa kwa haraka. Wakati huo huo, binti anavunja kioo kikubwa na kutumia kiberiti kuwasha kengele ya moto, jambo linalolazimisha mama kumwachia mwanamke.
Wanakimbia pamoja, lakini mama anatambua kuwa wametoroka. Kwa haraka, mwanamke anamshika binti na kumtishia mama, akidai wafunguliwe milango. Mama anakubali, nao wanatoroka kituoni. Wakifika nje, binti anapigwa na butwaa. Dunia ni ya uharibifu mkubwa, tofauti kabisa na alivyoifikiria. Mwanamke anamwambia atulie, akimhakikishia kuwa wako salama na wamwambie aendelee kusonga mbele haraka. Wakati ndege ndogo ya uchunguzi ya droidi inaonekana angani, wanajificha kwenye shamba la mahindi kisha wanaendelea na safari hadi wanapofika ufukweni. Hapo, binti anamuuliza mwanamke kuhusu manusura wengine. Mwanamke hatimaye anakiri kuwa anaishi peke yake ndani ya kontena la mizigo. Anakubali kuwa watu waliokuwa wakifanya kazi migodini waligeukana wakati wa uhaba wa chakula na wengi wao walipoteza akili. Binti anajisikia kudanganywa, anajawa na hasira na usaliti. Lakini mwanamke anajaribu kumwambia kuwa bado walifanya uamuzi sahihi. Licha ya jitihada hizo, binti anaamua kurudi kwenye kituo. Wakati anarudi, anakumbana na droidi wanaomnyoshea silaha. Hata hivyo, wanamtambua na baada ya kusikia ombi lake la kuzungumza na mama, wanamsamehe na kumruhusu aingie. Binti anazima lango la kuingilia na kumkuta mama akiwa ndani, amemshikilia mdogo wake mchanga. Akiwa na shoka mkononi, binti anamkaribia kwa tahadhari. Mama anamwambia kwa upole aache silaha mlangoni na anamhakikishia kuwa hakuna cha kuogopa. Kisha mama anaanza kueleza kusudi la kweli la kituo hicho, kuunda wanadamu walioboreshwa kwa ajili ya kuirejesha na kuinua tena ubinadamu. Binti anamsikiliza kimya kimya kisha anaomba kumbeba mdogo wake. Mama anakubali na kumkabidhi mtoto kwa upole. Mama anamsifu mtoto kama kiumbe mkamilifu, jambo linalomkumbusha binti juu ya viinitete mama alivyowahi kuvitupa. Binti akiwa amembeba mdogo wake, anaanza kutembea na kumfungia mama ndani ya chumba salama.